Mchezo umetamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kukubali kichapo cha goli 2-1 huku Ihefu Mbogomaji hawa wakiibuka kidedea uwanjani kwao. Island imekuwa ni kama machinjioni kwa upande wa Yanga. Ikumbuke hata msimu uliopita hawakuweza kuchomoka na chochote, na hapa ndipo tunaporejea kauli ya msemaji klabu ya Ihefu, alitamka wazi wazi hapa Yanga wamekuja kupoteza, vinginevyo wakubali kugawa pointi. Magoli ya Ihefu yalipachikwa kimiani na Lemi Kisu akipokea baada ya faulo matata kupigwa na ikimshinda DDDR na kumfanya Lemi Kisu kupita nao kama kimbunga kwa kichwa pamoja na Chazi Iramfya, huku ikiwa ni mwiba tishio kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Chazi Iramfya aliweza kupachika bao la kiufundi huku asimtizame goalkeeper, huku akiwaacha mabeki mdomo wazi. Chazi Iramfya akaweza kuwapindua mabeki kwa vile anavyotaka yeye mwenyewe. Naweza nikasema alikuwa ndo man of the match katika mchezo huu hapa leo. Chazi Iramfya ameweza kuwafanya mabeki wa Dar es Salaam Young Africa kulala na viatu kwa gemu hii hapa leo. Ni mpira fulani hivi ambao ulikuwa unatawaliwa na nguvu sana, licha ya Dar es Salaam Young Africa kufanya sabu za kila namna, lakini ilishindikana kwa ule ukuta wa Ihefu ukiongozwa na Juma Nyoso mkongwe huyu hapa. Kama nilivyotangulia kusema, Yanga hawajaweza kuambua chochote. Uwanja ulikuwa ni mzito sana, uwanja ulitapata ambayo Dar es Salaam Young Africa walishindwa kuwa na mwelekeo wowote, licha ya kutandaza kabumbu na kutoka kwa ball position nzuri, lakini Ihefu aliwaambia nyie chezeni mpira, sie ya kwetu magoli. Dar es Salaam Young Africa wamekubali kichapo hicho na kutoka kwa shingo upande. Ni mechi fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya nguvu sana, huku ikitawaliwa na vurugu za hapa na pale, baada ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa kurusha machupa uwanjani, ni wachezaji wa Ihefu kupoteza muda, lakini haikuweza kusaidia chochote, maana sheria inawalinda wachezaji. Mashabiki wa Yanga wamejaribu kurusha makopo ya hapa na pale na kuleta tafarani kwa wachezaji na mpira kusimama kwa dakika kadhaa, lakini yote hayo hayakuweza kusimamisha mpira, bali dakika 90 zimetamatika. Dakika 90 zimetamatika kwa Dar es Salaam Young Africa kukubali kichapo cha goli 2-1 kutoka kwa wana Ihefu, huku goli la kufutia machozi la Dar es Salaam Young Africa likipachikwa na Pacome, huku krosi ikitoka kwa Clement Mzize, kinda huyu hapa Dar es Salaam Young Africa na taifa kiujumla, anayekuja kwa kasi kubwa sana. Mzize imekuwa ni tumaini kubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, huku akiangalia haina washambuliaji waliopo Dar es Salaam Young Africa, hakuna mshambuliaji ambaye anaweza akawapa matunda kama aliyepita ule pale. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele aliyotimkia Pyramid. Yanga wana kibarua kikubwa kwelikweli ya kusaka striker, kwani kile kinachoonyesha ni ubutu wa strikers iliyopo pale kwa sasa katika klabu ya Yanga. Mzize ni mchezaji kinda ambaye hawezi akakuofa chochote kwa muda wote, bali ni mtu fulani ambaye anatakiwa kutunzwa sana na kulishwa. Yanga kwa hiki kipindi wanahitaji aina fulani vya striker ambao ni mkatili kweli kweli. Ihefu wameweza kushinda katika uwanja wa nyumbani na kuithibitishia Dar es Salaam Young Africa kwamba msimu uliopita hatukubatisha, bali hapa sisi ni kikomo kwenu. Katika uwanja wa Island Stadium imekuwa ni kama machinjio kwa Dar es Salaam Young Africa, wameshindwa kuhema na kufanya chochote kile ambacho wamekwisha kufanya huko nyuma. Licha ya Dar es Salaam Young Africa kutoa kipigo kwa baadhi ya timu zilizokutana nazo, wameshindwa kunyanyua makucha yao katika uwanja wa Island Stadium dhidi ya Ihefu Mbogomaji hawa na kuambulia kichapo cha goli 2-1. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV, usisahau kucomment, kusubscribe na kushare.